By asking Glorious Choir to give us ile kitu mlipakisha. Msimalize bado nitawapatia nafasi.
Unaweza hesabu marafiki zako wengi sana, mkikutana pamoja mnafurahia. Kumbuka wakati utakuwa na shida watakuacha. Shida tabu zote uzilete kwa Yesu, rafiki wa kweli. Shida tabu zote uzilete kwa Yesu, rafiki wa kweli. Unaweza hesabu marafiki zako wengi sana, mkikutana pamoja mnafurahia. Kumbuka wakati utakuwa na shida watakuacha. Shida tabu zote uzilete kwa Yesu, rafiki wa kweli. Shida tabu zote uzilete kwa Yesu, rafiki wa kweli. Itakuwa ni raha ya ajabu kama kilio kitakuwepo pale. Itakuwa ni raha ya ajabu kama kilio kitakuwepo pale. Je, ndugu, bado unangojea nini? Kaza mwendo, njoo kwa Yesu, kwake kuna furaha na amani. Ndugu, usikawie. Je, ndugu, bado unangojea nini? Kaza mwendo, njoo kwa Yesu, kwake kuna furaha na amani. Ndugu, usikawie. Itakuwa ni raha ya ajabu kama kilio kitakuwepo pale. Itakuwa ni raha ya ajabu kama kilio kitakuwepo pale. Je, ndugu, bado unangojea nini? Kaza mwendo, njoo kwa Yesu, kwake kuna furaha na amani. Ndugu, usikawie. Je, ndugu, bado unangojea nini? Kaza mwendo, njoo kwa Yesu, kwake kuna furaha na amani. Ndugu, usikawie. Mtazame Mwokozi Yesu kila siku, mwenye pendo. Tuvae silaha zake Muumba wetu, tukiwa vitani. Tushikane mikono, tusirudi nyuma, tusikate tamaa. Amani, furaha, hata na pendo vinatungojea. Amani, furaha, hata na pendo vinatungojea. Mtazame Mwokozi Yesu kila siku, mwenye pendo. Tuvae silaha zake Muumba wetu, tukiwa vitani. Tushikane Tusirudi nyuma, tusikate tamaa. Amani, furaha, hata na pendo vinatungojea. Amani, furaha, hata na pendo vinatungojea. Itakuwa ni raha ya ajabu kama kilio hakitakuwepo pale. Itakuwa ni raha ya ajabu kama kilio hakitakuwepo pale. Je, ndugu, bado unangojea nini? Kaza mwendo, njoo kwa Yesu, kwake kuna furaha na amani. Ndugu, usikawie. Je, ndugu, bado unangojea nini? Kaza mwendo, njoo kwa Yesu, kwake kuna furaha na amani. Ndugu, usikawie. Itakuwa ni raha ya ajabu kama kilio hakitakuwepo pale. Itakuwa ni raha ya ajabu kama kilio hakitakuwepo pale. Je, ndugu, bado unangojea nini? Kaza mwendo, njoo kwa Yesu, kwake kuna furaha na amani. Ndugu, usikawie. Je, ndugu, bado unangojea nini? Kaza mwendo, njoo kwa Yesu, kwake kuna furaha na amani. Ndugu, usikawie. Itakuwa ni raha ya ajabu kama kilio hakitakuwepo pale. Itakuwa ni raha ya ajabu kama kilio hakitakuwepo pale. Je, ndugu, bado unangojea nini? Kaza mwendo, njoo kwa Yesu, kwake kuna furaha na amani. Ndugu, usikawie. Je, ndugu, bado unangojea nini? Kaza mwendo, njoo kwa Yesu, kwake kuna furaha na amani. Ndugu, usikawie.
Kamati ya Nairobi ikiongozwa na Lazaro. Please, karibu.
Thank you. Thank you, MC. The family of Tom Fred Mokaya Osinde. Relatives and friends and the fellow mourners, God is good all the time. I agree with Betty when she said that, we keep on saying God is good, but when it comes to this sort of situation, you just wonder whether God is good. God is good at all times. And people even ask whether Jesus cares. Jesus really cares, even during dark days. Thank you very much. We are not just the team that you are seeing here. There are very many people who participated in this process. And I would like to ask all those who came from Nairobi and from diaspora. I know there are many who came even from US. If all of you can stand, because eventually you came from Nairobi anyway. If you can all stand as a team, we shall be very grateful, so that at least we recognize your presence. Thank you very much indeed. Thank you. And we really appreciate your presence. In fact, you should have been here. I think you should come here because you are part of the team. Yeah. Thank you very much indeed. Just as they come, we had a team, of course, most of them, but In fact, all the ones you see here, they participated in the process. And we were meeting since last week. You know that it has been a long process since Tom Fred passed on. And the meeting started last week, and they were quite quick to get together and make sure that at least this process continued until this day. And we really appreciate. There are many who are not here. They gave apologies. And I think what, if you don't mind, can I ask that, you know, we each one of us identify that you can do this. Salute to everybody. Thank you very much indeed, and the families here. And I would like to mention a few who were with us but are not here. There's no protocol in this. I know that Senator Okong'o Omogeni was with us. Honorable Patrick Osero, I don't know. I know that he's here. He should have been here, but because he's Mheshimiwa, he can sit where he is. Onjoke Charles, Honorable, has been with us. They gave apologies. Dr. John Simba was with us. Please, let us appreciate that also Solicitor General Honorable Shadrack Mose. We really appreciate the support we got from former CS Fred Matiang'i, former CSG, that is Solicitor General Ken Ogeto, Dr. Ken Nyaundi. Please let us appreciate because they did some special support to us. Former Governor James Ongwae was a friend of Tom. We need to mention that. And very special, the church in Nairobi supported us. And very special, the fact that Pastor Gerald Mochoge led us during the prayer service yesterday. And the Chef Omambia, who played a major role, and Steve Tirop. So I thought that I should mention those because they were along, and they did mention to us that we give apologies that they were not able. I know Dr. Ken Omanga was with us just a few minutes ago. He must have gone across, but with us. So we thank, and we thank everybody that is here. You know very well that Tom was working in Nairobi, most of his working life actually, and all of it, he was in Nairobi. So, and he had good relationship with his neighbors in Nairobi, even here. And he loved his family. The family, we know them all, and we really liked the way he liked his, particularly the son, the children. He has been supporting his children, and may that sort of support from the uncles and other relatives continue. And I shall request that those who are here among us, please remember this family in prayer. Very important indeed. Thank you. And I was asked to say if I can say one tribute. The thing is that many people fondly referred to the late Tom Fred Mokaya Osinde as Enamba Enene. And they will go down as Enamba Enene. We appreciate that very well because that was his identity. Thank you very much indeed. He was a great leader, a great supporter of those people who needed an assistance. We really thank you, and may God bless you. Thank you.
Thank you. Thank you very much. I know you did a lot. You have not been able to really say the magnitude, but the bigger picture, especially issues of material, financial, basi kamati hii iliweza kutuletea karibu milioni 1 na kitu kuelekea milioni 2. Sio ni kazi mzuri? Chapa makofi. Yeah, it's not a joke. Those who have not had a chance to have a funeral at your home, you may not know the cost of bringing a funeral up to this level. So that's one, a wonderful support. Amongst your team, I managed to talk to John Simba in the morning, and he asked me to give a special request that He will have wished to be here. You know what he means to your family, the Osinde family, but because of very, very inevitable circumstances, he was not able to travel, but he is with us. Please accept his apology. The second is the former Solicitor General, Ken Ogeto, who is the legal advisor to the Office of the President. He's said he will not be with us because of very, very inevitable issues, and he asked us that you accept the apology, but he's with us. So next is the committee for Ngata, the home committee for Ngata and Nakuru at large, being led by Lee Njiru. Please come over. Please come over. The sub-county members, if you are around, please come forward. Whoever took over from Pamela, please, if you are around, come over. So thank you very much. You can give Lee the microphone.
Thank you very much, my brother Ambrose. Before I introduce members of the Nakuru Committee, ningetaka kulete apology kutoka kwa mzee Leonard Sawe, a former permanent secretary at Home Affairs, ambaye ni neighbor yetu hapa, na yeye ndiye aliuzia Tom shamba. Number 2, Ken Rotich ametuma apology yake, lakini alituma pesa yake. The bereaved family, the clergy, Caleb, Attorney General yetu hapa ya county, na viongozi wote ambao wako hapa kama my old friend Osero, karibu sana, waombolezaji wote. Wakati tulipata habari kwamba Tom rafiki yetu amefariki kwa ile njia ambayo mlisikia, our mutual friend Peter Nyakundi alituita akasema hata kabla ya family kutupatia ruhusa, tuta take a chance tujiorganize, lakini tuta explain kwa familia baadaye. Akatuita akawa chairman yetu, na bwana very able treasurer secretary akawa Richard Nyariki hapa, na wazee na kina madam hapa wote hawa mnaona, na nataka manake hawa ni wachache, sio kama wale wa Nairobi. Tafadhali wanikubalie Bwana Ambrose, kila mtu ajitaje jina yake, manake hawa sisi ndio tutalinda kaburi ya Tom. Nyinyi mkienda Borabu, mkienda Nairobi, sisi ndio nalinda kaburi, na ndio tutalinda nyumba, na ndio tutalinda gate, lakini mjue ngome ni nani. Tutaanzia pande hii.
God is good. Kwa jina mimi ni James Michoma. Tom na familia, pole sana. Tom ni mtoto yangu kutoka nyumbani sababu mama Nyagechanga ni no moigwa otata. Asante sana. Na ni neighbor hapa.
Jina yangu naitwa Okemwa Wilfred, ni mkaaji wa Ngata.
Jina yangu naitwa Bernard Momanyi, ama in short kwa Ben, mkaaji wa Ngata.
Mimi naitwa Charles Ogenche, mkaaji wa Ngata pia.
Mimi naitwa Patrick Mokaya, jirani ya Tom hapa Ngata.
Richard Nyariki from Nyansiongo, a neighbor to.
Na mimi naitwa Matagaro, mkaaji wa Ngata.
Na mimi naitwa Elisha Langat, mimi ndio nilikaribisha Mheshimiwa Osinde saa hii amelala, Wakati ya kwanza kuingia hapa. Poleni.
Kwa majina naitwa Samuel Muturi Maranga. Osinde tulikuwa na yeye Nyambaria High School, akiingia form 1, I was in form 3.
Kwa majina naitwa Kanali Raymond Cheruiyot, mstaafu. Mimi ni neighbor ya the late Ken upande wa Ugilgei, na Ugilgei kwangu ni upande hii, sio mbali sana kutoka kwa hii nini castle. Asante.
Kwa majina naitwa Jane Mokaya Omae. Mimi ni mtoto wa Nyambari. Watu wa Nyambari mnanijua mimi ni mtoto wa David Mokaya. Osinde is cousin. Kwangu ni hapa chini. Asante.
Kwa majina ni Jane Kangai. I'm the host here. I'm the Lord Egerton Castle manager.
Mi naitwa Gladys Kamuren. Mi ni mkaaji wa Ngata hapa chini.
Augustine Rotich, Chief Ngata Location.
Emily Onchari, Nyansiongo Borabu.
Naomi Mwangi, Principal Ngata Secondary School, tulikuwa na Ken na Tom kwa board.
Benson Kirui, neighbor wa Tom hapa nyumbani.
Kwa majina ni Donato Otieno, DCIO, Rongai Sub County. Poleni sana familia ya Tom.
Kwa majina naitwa Harrison Zombo, Deputy DCIO Rongai. Poleni familia.
Habari ya saizi. I'm Florence Oyugi, Base Commander Menengai.
Poleni familia, I'm Ruth. And I'm representing the family of Livingstone Ruto, the late. Tom spoke as a neighbor just recently. Poleni sana.
Na mimi ninaitwa Ambrose Ogeto Ngare. Tom ni jirani yangu na ni omoigwa kutoka kwetu, mama yake ametoka kwetu hapo Gachuba. Thank you very much.
Kabla ya kuzungumza, ningetaka mzee Matagaro afanye curtain raiser.
Mimi sitakuwa na mengi. Tom alikuwa rafiki yangu na ni jirani yangu. Wakati tulipata kwamba Tom haonekani, we were shocked. Nilienda mpaka huko kwake, stories zilikuwa huko kwa wale nilipata huko ni zikawa tofauti, lakini Tom was a good man. Kabla chairman wetu azungumze, community ya Ngata tumepoteza a very potential person. Sisi wote ni kuja tumekuja hapa, lakini huyu wakati tuko na group inaitwa Ngata Welfare Association ambayo Tom was a member. Wakati tuko pamoja hapa, Tom was very useful. Kama kanisa letu la hapa Ngata, alikuwa anatusaidia kwa michango na ndugu yake Ken. Kwa hivyo familia, pole sana, pole. Kwa hivyo chairman, sitakuwa na mengi. Nikiwa na mengi nitapoteza wakati wako. Thank you.
Thank you, thank you Matagaro. Mimi kwa vile nilikuwa nimesalute waombolezaji wenzangu, kila mtu ambaye alizungumza mbele yangu, you did not go to the point. Tom aliuawa. Mlikuwa mnasema ametuacha. Kutuacha namna gani? When I see the body of Tom Fred Mokaya, my friend here, this is a case of betrayal of trust. It is painful.
Mtu kufanya kitendo kama hii, this is not only cruel, heartless murder. This is terrorism. Manake ameterrorize watoto wa Tom, ameterrorize spouses wake, ameterrorize familia, ameterrorize watu wa Ngata. Lakini what do we do? Where do we move from here? Watu wanaweza kusema mambo mingi. Ati ile mtu aliua Tom alikuwa mfanyikazi wake, he was not vetted. How do you vet wafanyikazi yako? Samson alivet Delila. Na Cain, was he vetted by his brother? Wakati mtu anauawa na ile mtu unasaidia, unauawa kwa uzuri wako, hiyo lazima ina send a chill down our spines. Manake you cannot, manake kila mtu yeyote ambaye anataka kuendelea, kama unalima lazima uwe na mtu ya kukamua maziwa. Kama unajenga lazima uwe na mtu ya kujenga na ako na nyundo na msumeno. Hiyo ndio inatumika kukuua. Inaweka fear kwa wale watu ambao wanataka kuendelea. And you know, historia is replete with cases of betrayal. Ile mtu unataka kutunza, mtu umemleta karibu, anakumaliza. Lakini tutafanya nini? Maanake roho ya binadamu mlango yake iko inside, it is not outside. Kama mtu angekuwa na mlango tunaona kufuli mahali iko, tufungue tuangalie, tunge survive without fear. Lakini sasa roho ya binadamu kufuli iko ndani, akikufungulia utaona, lakini huwezi kujua. A few cases ndio nimalize, niseme pole zangu. 1980 President wa Liberia William Tolbert anaandika kijana mdogo akampeleka Ujerumani, akamtunza ndio awe akamlinda, anaitwa Samuel Doe. Akatumia hiyo skill akamuua. 1984 Indira Gandhi, Prime Minister wa India, bodyguard yake wawili wa Kalasinga wanampiga risasi. 1979 President wa Korea Park Chung-hee anaita director wa Korean Central Intelligence Agency wazungumze mambo ya shughuli za serikali, anampiga risasi wakiwa kwa ofisi. 1987 Samuel Doe wa Burkina Faso anauawa na his personal friend Blaise Compaoré. So what do we do? You can blame Tom, ulete watu ambao pando kuveti. Utaveti ndugu yako? Mtoto anafikiria akiwa kwa mkono ya mama is the safest. Anapelekwa Shakahola na mama. So sasa betrayal is everywhere. Betrayal is everywhere. Mama anabetray mtoto yake. Mnasikia Kiambu, mama anaua bwana yake. Si tunanunulia mabibi steel ya kusafisha sufuria, lakini wanatusagia, wanatuwekea kwa chakula, tunakufa. Where do we go now? Na nyinyi mama mjue steel ya kusafisha sufuria, eh? Msiipatie kazi ingine. Kwa hivyo sio vetting. Mwenyezi Mungu ndiye ataokoa jamii, ndiye ataokoa sisi. Sasa nikimaliza, on a personal level, Tom nilimjua 1984. Nimemjua for 40 years.
Akiwa University of Nairobi. Mimi nikiwa director Presidential Press, nikiwa naenda kutengeneza vipindi vinaitwa Yaliyotokea. Ndugu yake Ken alikuwa actor. Yeye akina Paul Nzongo, Mumbi Kaigwa, Ngire Kandambo, Wahome Mutahi. Kwa vile tunajua na huko tunakutana National Theatre kufanya mambo ya vijana. Sasa ndio nikamjua huyo Tom. Tukafanya urafiki, lakini yeye alikuwa mtu serious kwa mambo yake. He was not too open. Baadaye wakati mmoja ameretire, tunakutana Tom akitafuta shamba hapa. Tukajuana mpaka iko majina tunaitana ambayo Jeff anajua. Lamek anajua vile tulikuwa tunaitana majina yetu, huyu anajua. Mpaka wakati mwingine akitaka kufanya sherehe kama bado kujenga, yeye na madamu wake Susan wanakuja kwa nyumba yangu. Nawaambia nyumba yangu hii, mkae hapa, mtumie akiwa na mtoto mdogo. Kwa hivyo we were that close. Mimi kwa niaba yangu na komiti yangu, tafadhalini accept our sincere condolences. Na tunauliza serikali mfanye kazi yenu. This is unacceptable. Cruel, heartless terrorism. Fare thee well, my brother. Asanteni.
Thank you. Thank you very much. This is a superhuman being. This is a superhuman being. Lee is a superhuman being, having worked with all the presidents of Kenya since they were founded. And we are lucky to have him here to advise us on this. And we should appreciate that he accepted to be with us today. Please clap for him. We have a committee that we were omitting by mistake. And we will take 1 minute to recognize them after we get one hymn from Kisii Women Central Choir. So please be on standby. We will recognize your presence. And one member from Nairobi who has specially requested to pass one message to the congregation. So, Madam, it is your time to give us your hymn.
Mwanadamu azaliwaye na mwanamke, maisha yake mafupi yachanua kama maua Wowote ndugu, utalala mautini, utakuwa upande gani? Wa shetani au Mungu? Walolala kwake Yesu, uzima wataupata, machozi watayafutwa, watafurahi naye Mwokozi, Mwokozi. Usilie baba, usilie mama, usilie, usilie, msilie hata watoto. Bwana Yesu arudipo chini, tutaenda naye mbinguni, mbinguni. Msilie baba, usilie mama, usilie, usilie, msilie hata watoto. Bwana Yesu arudipo chini, tutaenda naye mbinguni, mbinguni. Msilie baba, usilie mama, usilie, usilie, msilie hata watoto. Bwana Yesu arudipo chini, tutaenda naye mbinguni, mbinguni.
Sasa kuna komiti moja hatungeweza kuisahau kabla ya kuitacha, na hii ni komiti ile ilikuwa nyumbani kwa kina Tom, na Tom was a member. Vile tulisikia hii maneno imefanyika, tuliungana pamoja tukaenda kwa kina Tom, na tulikuwa tukienda huko kila siku, tunakusanyika huko, ingawa there was no much we were doing, lakini hiyo komiti iko hapa. Wapi ile komiti ya GSV? Led by the chairman Kenya. Kenya uko wapi? Mainye. Na oginya unjo no mure committee. Injura inmore kanega iga, you did a very good job. You kept the omochi warm.
Familia ya Osinde, familia ya Tom, rafiki yangu mkubwa nyumbani, nachukua fursa hii kuwapatia pole ya kipekee, kwa maana Tom nyumbani alikuwa kama ndugu yangu, ingawa alikuwa jirani. Tom ni rafiki yangu wa ndani sana. Akiwa nyumbani kila siku tunakutana na yeye, akiwa Nakuru tunaongea kwa simu more than 2 hours. Kwa hivyo hii komiti tumekuwa tukikutana nyumbani kila siku ili kupanga vile tutakuja kumuaga mwenzetu. Vile tuko wachache, pengine watajitambua majina. Mimi naitwa Alfred Okenye, rafiki wa Tom. Tuanze pande ile.
Pole sana to the family and a special pole to Sister Rose from my mom, who is the sister-in-law to Rose Makini. Pole sana, my name is Veronga.
Nami ni Manoa Oino, jirani wa kina Ken na Osinde. Yes.
Nami ni James Onduko, jirani ya Tom.
Nami ni Evans Nyauncho, ndugu ya Tom.
Nami ni Mainyo Mbuki, hiyo ni ndugu yangu.
Na mimi ni Ken Nyaboga, hao ndio jirani wetu kabisa kabisa, karibu kabisa. Sasa tukimalizia, wale wanajua Tom vizuri, Tom amekuwa akiishi Mugoya phase 4.
For many years. Hata watoto wake wamelelea hapo. Hata hivyo, I remember wakati tulifanya harusi ya Susan, hapo ndio tulipeleka hapo Mugoya. Hapo ndio wanajulikana. Na huko wako na committee yao ya estate Mugoya Phase 4. Na wametuma mmoja wao, huyo ni Charles Kiage, na yeye hata walipresent. Asante.
Asante, asante. Waombolezaji wa rafiki yangu Tom, familia, wageni wote mmefika hapa, hamjambo. Sijui kama kuna anybody from Mugoya here. Anybody from Mugoya? Naonekana ni mimi peke yangu. Oh, just please, please, please. Kama vile mnajua Tom anaishi Nairobi sana sana, na huko sisi ni majirani, familia yake wameishi huko, na tuko pia na welfare yetu ambayo ilitoa some support, na hawa pia wametoka huko na sisi. You can see my neighbors are here. So vile mmesikia, mimi naitwa Charles Kiage. Nitasema moja, lakini since we are just few, just introduce yourself please, very fast. Yeah, just a name.
My name is Eric Cheruiyot. Tumeishi na Tom Mugoya from 2007 and hii ni familia yangu, marafiki ya this family pia. Huyu ni Maxwell Cheruiyot and this is Audrey Cheruiyot, and we have brought up these children together. Asante sana.
Thank you, thank you. So watu wa Mugoya wametuma rambirambi zao and they were participating all through vile tumenia. Now on my own behalf, mimi as Charles, mimi Tom tumejuana tangu utotoni, ni neighbor huko nyumbani, and we went to school together. The 78 class of Nyambaria Secondary School, we were with him. Tom is a close friend of mine. Hapa vile Tom alikuja hapa, tulikuja na yeye. Other than being here in Ngata, we also, Tom has a farm. Mimi niko huko Elburgon na Tom ako na shamba ingine huko. Tom alikuwa mkulima huko Ngata, nini Elburgon, ako na farm huko ambayo ameweka ng'ombe zake other than here. So kwa familia mimi na kwa niaba yangu na familia yangu nasema pole sana. Tom was a close friend of mine and I'll miss a big brother and a close friend. Thank you very much.
Thank you very much for being very brief. We are not badly off. Hata kama tulianza late, we are not badly off. Tutaenda session ingine kidogo. Kamati ambaye imetusaidia katika administration kwa mkondo wa serikali ili waweze kutupatia mawaida na roho ya encouragement katika hali hii. Hivyo nitamkaribisha Bwana Chief kama uko hapa.
Mwakilishi wa Governor, Her Excellency Susan Kihika, ambaye pia ni jirani wetu hapa, mbunge wetu kutoka Kisii na waombolezaji wote. Yangu yatakuwa machache. Kwanza kuleta pole zangu ya jamii yangu na wakaaji wote wa Ngata kwa kupoteza mpendwa wetu ambaye alikuwa mmoja wetu pande hii ya Ngata. Ya pili, ningetaka kuleta pole za mkubwa wangu, niliongea na yeye asubuhi, our able DCC, Dennis Kiheti, akasema nipeane pole kwa familia. Ya tatu, ningetaka ku recognize kama wako wenzangu ambayo wamekuja kuomboleza nasi, machifu wenzangu labda kutoka Kisii ama eneo mbalimbali nchi yetu ya Kenya, kama wako nao mbale hii wakuje tu waseme pole, hawataongea kama wako, ni vizuri kuwa recognize. Nimeona Chief Maketo ambaye ako pamoja nasi. Yes.
Mwenzangu anaitwa Chief Maketo kutoka location, kutoka Molo. Kwa hivyo nashukuru Chief kuja kuomboleza nasi. Asanteni sana. Thank you so much. Sababu muda umeenda sana, ningetaka kupeana tena pole za our outgoing DO ambaye anaenda kuwa DC pande za Pwani na is on our way coming, labda akija ataweza pata nafasi ya kusema pole. Kwa hivyo waombolezaji wote nawakaribisha katika eneo hili la Ngata. Ngata tunakaa pamoja. Ngata tuko cosmopolitan. Ukiwa hapa Ngata unaona sura ya Kenya, sababu kila mtu wako hapa na tunapendana sana. Kwa hivyo hata mkiwa mbali, mkitaka kasehemu hapa, just come, tunakukaribisha. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na watendee mambo mazuri. Mtakaporudi nyumbani, naomba baraka za Mwenyezi Mungu iandamane nanyi mpaka mfike nyumbani. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you so much.
Nataka kupeana apology ya watu ambao walikuwa muhimu sana. Mwenyekiti wetu wa kamati ya Ngata Peter Nyakundi hangeweza kuwa na sisi mpaka jana, tulikuwa pamoja mpaka jioni. Tafadhali mpokee apology yake. Mwingine ni Pen Nyamongo, supplier ya maji hii ambayo tunakunywa, tumekuwa na yeye saa yote. Hangekuwa na sisi sababu ameenda mazishi pia ambayo iko huko Nyamira. Mwingine ni Professor Anthony Sang ambayo ni jirani ya jamii hii. Tafadhali hangekuwa na sisi leo, but he has been with us all the time. Please accept his apology. Mwingine wa muhimu sana, wa muhimu kabisa ni Honorable Samuel Arama, ambayo ni mheshimiwa tumekuwa naye tangu maneno vile ilitokea, amekuwa na sisi hata kwenda kuchukua mwili kule Migori, yeye ndiye alipeana gari na pia alitupatia pesa, hela za kutusaidia hapa. Hangekuwa na sisi hapa kwa sababu kuna sherehe ambayo inaendelea ya show ambayo mkubwa mmoja wa nchi ako, kwa hivyo hange avoid hiyo. Ameomba kwamba hako na sisi kwa sababu mkubali na hayo. Na pia mnajua ile mambo yake ya Nyamira, basi mjue mambo ni hivyo. Hakuna tofauti, tutakuwa namna hiyo na tutakuja sote namna hiyo vile mnatuona hivyo. So basi mpokee rambirambi zake. So mahali tumefika sasa, tungetaka kuomba administration principal, mahali Tom alikuwa board member, tafadhali kuja introduce your board members and then we'll be able to move. After the principal tutahitaji mwakilishi wa governor kwa sababu ya shughuli ambazo zinaendelea kule, naye aweze kutuongeleza. Kwa hivyo wewe pia ukae karibu.
Ningeomba board members wale wako wakaribie hapa. Na hamjambo? Hamjambo? Jina langu ni Naomi Kamunjeru Mwangi kama nilivyokuwa nimesema, na mimi ni secretary to the board of Ngata Secondary School by the virtue of being the principal. We've been with Tom, tumekuwa na Tom katika halmashauri hiyo kwa muda, ilikuwa term yake ya pili, alianza kabla ya kustaafu, na nilipo mwapproach kumuuliza akubali kuwa member, hakukataa, na jambo hilo likawa linatupa furaha kubwa kwamba mtu kama Tom alikubali kuja hapa na katika ujirani wake akawa board member. Kwa hivyo he was giving back to the society. Mbele yetu hapa tuna members ambao watajitaja kwa sababu ni wachache, ila kwa niaba yangu ningesema kwamba Tom alikuwa rafiki kwa sababu alikuwa consultant in matters of farming, kwa sababu hata shuleni tunafanya farming na hata vyakula vilivyo shambani alikuwa ametusaidia kwa kutuelekeza na mambo mengine mengi sana ambayo ametuelekeza, kwa kuwa yeye alikuwa economist, ametusaidia kimawazo na hata katika hali nyingi ambazo hatuwezi kuelezea. Na ningetaka kuwapa hawa members wajitaje majina yao. Chairman wetu hayuko, ako hospitalini akimshughulikia mgonjwa, amepatwa na jambo la dharura.
na hivyo hayuko, lakini tuna members wengine ambao watajitaja.
Habari ya kila mtu. Naitwa Steven Karanja, BOM member. Thank you.
Shem Machuka, pole familia ya Osinde.
Jina yangu naitwa Kema Wilfred, board member.
Kwa majina naitwa Mchungaji William Winga, mimi ni board member.
Kwa familia tunawapa pole zetu kama shule, wanafunzi, walimu, wazazi na hata board members ambao hawako hapa. Asante.
Pole. Oh, pole. Pole, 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 pole. Eh? Pole, pole. Pole, odi. Obi, pole. Pole kapela, pole kapela. Pole kapela, pole.
So this is one of our area boys. It's one of our area boys. Pigia makofi. Thank you very much. Sasa tunasonga. Mwakilishi wetu wa governor alikuwa amepangiwa shughuli zingine. Caleb, are you around? Oh, sorry, sorry. So we will want to have the message from the governor. But before that, I seriously want to underscore that board team which has gone to sit, led by their principal. She was with us day in, day out. So they supported us in terms of finance and ideas. So please clap for that team. So then I will invite if there's any other member of staff for the governor's office, please join your governor representative.
God is good. God is good. And all the time. Asante sana. MC, I want to assure you I'm a stickler of instructions. I want to introduce Madam Gladys Kamuren, our Chief Officer for Social Services. Anasimamia hata gender and social services. She has been around with the family, representing the county. The Madam Governor, as the MC has already indicated, could have wished to be personally present, but due to unavoidable circumstances, she has sent us to deliver her message of condolence. Unataka kusalimiana dakika moja? She has been here in other shades, but wacha wasalimie tu.
To the family of Tom Osinde, the friends, neighbors, and people from various destinations, I take this opportunity to give my condolences and that of my family. As Ngata people, we have lost a great deal because he was one of the most resourceful persons. Nasema pole sana, Mungu atawasaidia. Kama mnajua kwamba mimi pia niko na mambo ninafanya umuhimu, na siku ya leo nataka tu kuambia kwamba asanteni sana watu wa Ngata ambao mlipatia kura Susan Kihika kwa ile election iliisha. Tunajua nyinyi wote mlichangia kama majirani kuhakikisha amepata kazi kwa county. Na alipopata hiyo kazi hakusahau nyinyi watu wa Ngata, watu wa Mosop, kwa sababu mimi nilipewa kazi huko na yeye kama Chief Officer wa Gender and Social Services. Kwa hivyo najua hiyo si kwa sababu yangu, lakini kwa sababu ya zile kura mlimpea, ile heshima mlimpea, hakusahau sisi. Kwa hivyo tuendelee kumshikilia Na mimi niko hapa nikisema anything from Ngata, from Mosop, kama kuna kitu ambaye mnataka iwasilishwe kwake, I'm very ready to work with you in connection to the county resources and services. May God bless you so much.
Thank you, Madam Gladys. Before I read the message from our governor, I want to convey condolences specifically to Rose, family member from all your classmates. One of your family members was our classmate, both in college and at the Kenya School of Law. So some of our colleagues who have not been able to attend have sent their condolences to the family. I proceed to read the message from Her Excellency the Governor, the Honorable Susan Kihika, Governor, Nakuru County. And the protocols have already been established, Mheshimiwa. I don't have to repeat. The family of the late Tom Fred Osinde Mokaya, the church, friends, neighbors, fellow mourners, ladies and gentlemen, good afternoon. Today, I stand here to mourn a brother, a father, and a mentor whose life was cut short by those who believe in evil acts. On behalf of the entire Nakuru County, receive our condolences from the deepest parts of our heart. To the widows, Sarah and Susan, together with all your children, may God give you comfort and grace to overcome these trying moments. We are gathered here today to mourn a man who stood for what he believed in and could go an extra mile to make sure those targets were achieved. Tom was not only a great colleague, but a team player who prioritized service delivery over personal gain. When we count our blessings, he features in multiple times and forms a foundation of what has become a norm in our offices: humility. We have lost a father figure to many and a mentor who infused discipline in his area of work and also encouraged young blood to take up the roles that are challenging and demanding. I wish to call upon those tasked in safeguarding life to speed up the investigations and bring to book all those that were involved in the brutality that was meted on the deceased friend and brother. I urge the law enforcement officers to rise to the occasion and ensure that justice prevails. It can't be a normal act for one to lose his life in the cruel hands of those who don't value humanity. May God grant the family the strength, grace, and fortitude to overcome this loss. May God bless you all. Madam Susan Kihika, The governor of the great county of Nakuru. May God bless you.
Thank you very much. Clap for the governor. Thank you very much for ukirudi kule Bwana Atoni, ukirudi kule tafadhali patia governor salamu zetu na shukrani zetu. Jamii yetu yote mjue governor alikuwa na sisi, aliweza kutumia sisi pesa na mali ambaye ilitusaidia kupanga mambo haya. Governor aliweza kututumia sisi shilingi 50,000. Piga makofi. Na governor ako na sisi kila wakati. Juzi tulikuwa na mmoja wetu pia alipata shida, aliweza kutusaidia tukielekeza sherehe yake kule Kisii. Naye huyu ameongea Caleb Nyamwange, huyu ni Mkisii. Sasa saa ile tunaenda kwa gavana tunapitia kwake. Si ametupatia ngazi? Simupige makofi. Umwambie akipata ingine aongeze sisi. Akipata ingine. Lakini bado tunatosheka na hiyo ametupatia. Si kidogo kiminyongelie buya ko bugabosa. So thank you very much for that gesture, and thank you for Madam, and we are really appreciating especially the committee which was doing this business. Thank you and thank you very much. Wakati huu nafikiri tuko na haja kujua ni nini ilifanyika kwa ndugu yetu. Kila mtu anajiuliza what exactly happened. Ni ngumu kusema vile Lia alisema, lakini kwa vile tulialika polisi wale walikuwa wanahusika na mambo haya, nataka watuwapatie dakika moja, watupatie ile inawezekana kupeanwa, kwa sababu hii ni maneno ya polisi na court. Ile ambayo inawezekana kupeana watupatie. Na yule mama mlikuwa mnaona kwa TV ambaye alikuwa anatuambia liwe liwalo, awe hai awe amekufa, lazima tumpate ili mumuone sura yake na sura ya kazi, si ndio? So Madam Antonetta, please come. You can come with your team, then you make a small remark. Please come.
To the bereaved family, to the administrators, relatives, friends, waumini, and all our visitors. Poleni sana, and I'm sincerely very saddened to stand before you to convey my sincere condolence to the family. As I'd said before, I'm Donato Tieno. I'm the DCIO, Sub-County Rongai. So, my hands are tied. It was not easy to get a breakthrough. And at times, before the matter is taken to court, we are not allowed to talk on the matters touching the demise of our beloved one, Tom. Because whatever I'm now saying here will be aired. And when I'll be standing before court, already the tool is gone. So they'll easily attack me. So let me just keep it a secret for my own, for the sake of the family, for justice to prevail. But what you should know, Tom was murdered. That one, you know it. And me and the entire National Police Fraternity, up from Inspector General, DCI, down to my sub-county, to my sub-community security members, which is chaired by Mr. Dennis Kieti, DCC, Rongai Sub-County. We are working around the clock. And already we have what we call in Latin words, prima facie. Our case we have established beyond reasonable doubt. And the culprits, let Madam Susan not to worry. Everything is in place.
It's just a matter of now typing the file, getting results from the experts, and arraigning the suspect before court. The suspects are still with me, and it's just a matter of finalizing what is remaining. Ukitandika kitanda uweke blanketi mpaka ikuwe bedsheet na duvet. So what is remaining now ni duvet. Yeah? Tunalala, yani tunamutandikia duvet imebaki, ikienda kwa meza ya magistrate hakuna kitu inabaki. Yani watertight. Na kabla sijaketi, ningependa sana kushukuru wale tulikuwa naye, especially kuanzia DCI alinipatia support kweli kweli, alinipatia team, a number of team from different units, ile siwezi nikataja, wengine wanafanya undercover. Na kila unit ilikuwa natoka almost 5 members, ambao team ilikuwa ni 5, ukiongeza na yetu ya DCI ni 6. Hapa tulikuwa na team players wale walitu surround. Okay. One, the family members, the children, brothers and the in-laws, wakina Eric Cheruiyot wako and wakina Dr. Lilian, watu wote, wakina Mr. Ambrose Ngare walikuwa, Mr. Lee wako, siwezi nikasahau Honorable Arama, hawa walikuwa cheering squad yangu, na we were working around the clock at Ngare's place kwa sababu we were so many, numbering to 20 number, tungetosia ofisi moja, na at least we needed a big space ndio to share our notes. Okay, also Honorable Chebor walikuwa nyuma yangu. Her Excellency Susan, these people were calling me around the clock 24/7. Na kuna anko alikuwa ng'ambo Canada, tulikuwa tunaongeanga na yeye. So now bila amekuja hapa amechange number, sijapata namba yake, nimesahau jina. Anko, asante sana. Okay. Steve na Brenda, asanteni sana. Tulikuwa tunashinda na hawa mpaka usiku kwa ofisi yangu, na they were so impatient mpaka dakika ya mwisho, na bila tulipata tukapata. Tulikuwa tunasukuma wakina Ngare, hebu mtu waambie nyinyi mpaka mjue hii kitu. Wanasema, madam, nyinyi ni watu mko expert, nimewawachia kiwanja, mfanye tu uchunguzi, mimi sijui chochote. Likewise to any other neighbor who was within the vicinity, hawakutupatie kitu, lakini sisi bila tulifanya kulingana na experts, expertise tulisomeswa, tulikuja kupata, ambao siku ya kotini news reporters watakuwa huko na mutasoma kwa gazeti na mutajionea na mutajua from A to Z. Na hawa kiongozi nimewasema, including my OCPD, because OCPD is sahi ameenda kazi nje, na yeye ndio in charge of our operation, is the highmost person in the sub county. So yeye alikuwa anacheza na kando, ni kama Rovelo ile ya volleyball. Alikuwa ananiambia tu, kuna bila tutatoka hapa wawili, wacha mimi nibaki ni cover ofisi yako na yangu, we enda. Na ako na nyinyi, na amesema poleni sana the familia, na ako na nyinyi, na Mungu apatie familia nguvu na mukue na hiyo administrator pia, wakina Ngare, wakina Rama, wakina Susan na kadhalika, walikuwa wana make sure sisi ndio hiyo security, na hawa pia walikuwa security team, hawakuwa natoka kwa Ngare, wanatulinda huko chini na sisi tuko juu, waone kama tuko safe. Baridi yote wanasema, mnasikia baridi? Yes, chai inakuja. Tulikuwa tunakaa mpaka asubuhi, hakuna kulala. Na nimewashukuru team, Na family yote wale tulikuwa tunapata kwa compound ni ile tu tulikuwa tunawaambia msiingie ndani, msiingie ndani ya room because hatujafanya nini, hatuja document. Lakini walikuwa na Tom ni mtu anapendwa na watu, na wakati yoyote Tom alikuwa amependwa na ni mtu hakuwa amekosea mtu, na ule amefanya hivyo, already we have a stand, na sisi tuko na kesi ya murder, na usijue ni murder aina gani, ngojea siku ya hearing, ni kitu hawa wata highlight. Na asante hawa watu yangu wamekuja. Huyu ni deputy yangu Inspector Som, Madam Florence, Inspector Florence, base commander. Gari yako ikiwa na shida ama we uko na gari ile maneno, cheka na yeye ukimuona, takuwa hivyo. Asanteni.
Thank you. Thank you, clap for this team. Amepeana story, hatutaki kuongezea. Lakini maajabu ni kwamba baada ya kutufanyia hiyo kazi yote, wakati tulianza mchango wa mapeni ya kusaidia hii sherehe, hiyo timu ilituletea shilingi 5,000. Simupige makofi. Ilikuwa ni kazi ngumu, ilikuwa ngumu ingawa haisemekani, lakini kuna binadamu ambao sio binadamu. Na hii maneno ya kukata special unit, msifurahie. Special unit ni kitu ya maana, inaweza kuokoa. Kama ni maneno ilikuwa my dear, my dear, hatungepata kitu. Special unit ni ya maana wakati ingine. Tulikataa death sentence, lakini kuna watu wanastahili kutuondokea ikiwezekana. Kama ni kufungwa wakae miaka yote sawa. Kama ni kutangulia kwa Mungu watangulie. Ni very bad, very bad case. So at this juncture, thanks a lot for the police team. I want to invite the leadership, MCA for Mosop, are you around? MCA, Mr. Mutai. I'm sure he's involved kwa mambo ya show, na pia tumeambiwa kwamba pamoja alikuwa nasi. Member of Parliament for Rongai. So finally, I would like to invite our Member of Parliament for Borabu, who has sat with us all this time, to pass a word of his condolences to the people of the late. Welcome, Mheshimiwa.
Thank you so much, Ambrose Ngare, for conducting this ceremony. Wacha niwasalimie waombelezaji, hamujambo. Najua tumechoka, namaliza napatia pasta, so yangu yatakuwa machache sana. My name is Patrick Osero. Mimi ndio mjumbe wa Borabu, pahali huyu kijana mwenzangu alizaliwa, akalelewa, mpaka saa hii tunakuja kushuhudia matanga ambayo sio mazuri sana. Yangu ni kuambia community hii ya Ngata, thank you so much. Thank you Mzee Lee. God bless you. Many more years. We were here about 3 years ago tukimzika Ken. This same, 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 same field. And I remember the deputy president, now the president, jukwaa lilikuwa nimeangalia pande ile. And Lee and his people were here. Ambrose was here. Otherwise, poleni sana familia ya Osinde. We have been brothers, we have grown up together. Hii maneno mnasikia ya ukulima ya huyu Tom. Tom alikuwa mkulima tangu zamani. Hata tukiwa nyumbani we used to take ng'ombe to the same cattle dip. And I remember alinichapa vibaya sana siku moja Tom. Hiyo ndio ukweli. Sababu tulikuwa tunapeleka ng'ombe dip moja, nikajaribu kurukisha ng'ombe yetu ikaenda mbele yake. Na alinichapa kweli kweli. That is when we were very, very young. Tom and Ken, we have grown up together. And now at least DCI and your team, we wish to thank you. Tokobakera ng'ambia mono. We really wish to thank you. Hata mi nikirudi nyumbani, I have something to tell my people. I have something to say. Kuna wazee walinisumbua, walikuwa wanataka kuja, lakini wakaniambia uende na uulize. You see, pahali tumefika sasa, the when has been answered. When this occurred. The where, we also know. Ilikuwa Transmara, huko sijui Kuja River, huko Migori. The how is also been answered. But the why, si ndio hiyo ndio swali kubwa? The why. And hopefully, once these matters come to court, the question of why will then be answered. And that will let a lot of people sleep in peace. But as long as that why has not been answered, bado hatulali. Why ndugu yetu aliuawa? Hiyo ndio swali kuu, na tunatarajia ikifika kotini, that question will be answered. Otherwise, thank you so much. Kwa wale wote mmekuja, asanteni sana. Wale mmetoka Borabu, asanteni sana kwa kufika, na muende kule muambie watu wa nyumbani pale Ngata vile watu wanakaa, watu watulivu, abanto abaya, tiga Nyasaye abasesenie. Tekoba bo gaki. Asanteni na Mungu awabariki. Mbuya mono sana.
Thank you very much. Thank you very much, Mheshimiwa. Tumeshukuru kabisa, kabisa, kabisa kwa kuwa na sisi, kutupatia warm periods wakati tuko katika hali hii. Kitu tu, si kuteleza, lakini ni vizuri upate onyo. Tumejiunda. Tunakuja kama ile kabisa, ile ndege inakuja huko Nyamira. Kwa hivyo ujue ni vile tu siwezi kuwasimamisha, mkae chonjo. Hapa tuko na wengine, tutareplace Arama na wengine. Kwa hivyo jitayarishe na wewe ingia timu yetu tu, alafu itakuwa kitu mzuri. Thank you very much for being with us. Na tunashukuru. At this juncture, we want to recognize the presence of Advocate Robert Mochache, who is here with us to mourn with the family. He's a friend of the family. Thank you very much. Mochache is known by those from Nyamira, having been the secretary for the Public Service Board there. Then I also want to recognize our great friend for this family, Dr. Otara. Please wave to the crowd, to the members. Thank you very much for having come to join us, and you were together with this function. Then, of course, one of us, a friend of ours, George. George, please stand. George Ongaga, thank you very much, though from your Nairobi, karibu sana. So, kuna mzee anko yetu ambaye hangeweza kusimama hapa kwa sababu is not feeling well, ni mgonjwa. Ningetaka tu aseme asanti mahali anaketi. Mzee Motari, please, najua hutafika hapa, lakini karibisha watu wako nyumbani na useme asanti tu mahali we iko.
Asante sana. Mambo ya Tom ni mengi, mazuri amna mabaya. Those children of Tom, please keep it on. Omba Mungu. Yule mjana alibaki, tafadhali chunga vintu vya Tom. Tom alikuwa na vitu vingi, nikipona nitakuambia. Kwa hayo yote yale mmesema, asante sana. Wajua, moto ukiwaka, unajua kuna mtu amewakisha. Tom alikuwa mtoto wetu vile tumemfunza. Mimi ndio nililea Tom. Kwa hivyo, ukiona moshi, ujue ya kwamba iko moto hapa chini. Asante sana, mkienda, muende salama. Mungu atatupatia majibu. Tunaacha kwa Mungu tu. Asante sana.
Thank you very much.
Huyu mzee, we were forced to go and consult him at home. We were forced to go and consult him because ni uncle ya marehemu. Pia wakati tulipoteza Ambassador Ken, pia alitusaidia sana kupanga mambo hayo. Na vile mheshimiwa alisema, mimi pia nilikuwa katika mpango hiyo, lakini ninaomba haya yakwishe leo, nisikuje kuwa katika mipango kama hii siku ingine. Iwe ni ya mwisho kabisa, ili jamii iende kinawiri, tuishi maisha mazuri. So mwingine ambayo ningependa kutambua ambaye ako na sisi is retired Ambassador Julius Kandie. Are you around? Please wave to the family. Yeah. Thank you very much. Thank you very much for being with us. Thank you very much for being with us. So at this juncture, nitaomba kanisa mbili to usher us to the word of the Lord, which will be presented by Pastor Oirere. So give us, this was not your case, but you did a good job. So we have given you that chance. Give us the best brief one, the best of your best. Then we'll come to Ngata Upper SDA Church.